Katika mkutano wetu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam ambao tumeamua kufanya siku ya leo ni kwa ajili ya katiba. Ninaposema mimi kama mwenyekiti ni muumini sana wa katiba, na katiba yetu inasema baada ya mwaka mmoja lazima niitishe mkutano mkuu kwa ajili ya kujadili changamoto au maendeleo ya mpira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na vitu ambavyo tumeongelea, tumetembea katika wilaya zetu zote tano, na kila wilaya nilizokuwa naenda na napatana na changamoto ambazo zipo. Na sasa kubwa changamoto ambayo nimeona katika wilaya zetu ni waamuzi. Kwa kuendesha zile ligi wanapata shida sana kwa swala la kulipa waamuzi. Na mimi kama mwenyekiti nimechukua hilo swala, na kuanzia ligi inayokuja mwakani nimetoa fungu kwa kila wilaya walipa waamuzi ili haki itendeke katika mpira wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto zingine ni kama mkoa ambao mara nyingi DRFA tunategemea mapato kutoka kwenye ligi yetu. Na sasa hivi mnapoona Dar es Salaam watu wengi hawaji uwanjani kutokana na ndio tunafanyia kazi, hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo inakuwa DRFA kama DRFA tunakosa mapato, na baadhi ya timu zetu zinahamisha mechi zao kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani kwa ajili ya kwenda kuwafuata watu kule. Lakini tutaanzisha kampeni na kuhamasisha wakazi wa Dar es Salaam, wapenzi waje kwa wingi viwanjani ili timu zetu ziweze kubaki hapa hapa kucheza ligi zao ambazo zinahusu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachoomba ni ushirikiano kutoka kwenu nyinyi waandishi wa habari katika ligi ambayo zinahusiana timu zetu za Dar es Salaam zisemee sana, ili watangaza Watanzania, wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi uwanjani ili kama sisi kuweza kupata hela kutoka katika mpira ambao unacheza katika mkoa wetu. Na kama DRFA tumefuatilia wadhamini ambao tumejaribu kuomba nao waweze kutusaidia katika kuendesha ligi yetu katika mkoa wa Dar es Salaam, na kuna baadhi ya wafadhili wameshaonyesha nia ya kutudhamini kama DRFA, na maongezi tunaenda vizuri. Nadhani muda si mrefu tutawatangazia na udhamini gani ambao wamekubali kudhamini katika ligi yetu mkoa wa Dar es Salaam. Na hiyo ni ipo, tumeshaandika barua TFF kuomba ombi, kwa sababu Dar es Salaam unavyojua mpira wa Tanzania asilimia kubwa inacheza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam kuna timu nyingi sana. Kwa hiyo tumeshapeleka barua TFF ya kuwaomba tuongeze timu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nadhani katika uongozi wa TFF wametuambia watatupa majibu, na tunategemea majibu yetu yatakuwa mazuri na timu katika mkoa wa Dar es Salaam kuongezeka katika mashindano maandaliwa na TFF.
Mwenyekiti, labda kwa uchache, kwa asilimia ngapi mmefikia malengo ya mwaka uliopita kuelekea katika huu mkutano?
Ni kama asilimia 50 tumeshafanya. Katika asilimia 50 kipindi naingia mara ya kwanza kuna ambayo vitu ambavyo niliahidi nimeshafanyia kazi. Niliahidi kugawa mpira, kugawa jezi, kuongeza mapato katika timu zetu za wilaya. Zote tumeshatembelea, na kuna baadhi ya timu nimeshawapa hela kwa ajili ya kuendesha hizi shughuli zao za ligi, na nategemea mambo mengi zaidi kutoka kwa wadau wangu, na katika kuna wengine wanatoka nje ya nchi. Na mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo ninapotokea kwenda nje ya nchi najaribu sana kuongea habari za DRFA, habari za Tanzania, na kuna baadhi wameonyesha nia kuja kuwekeza katika mpira mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwanza nimefurahi sana kuweza kualikwa hapa kufungua mkutano huu. Ni mkutano wa kikanuni ambao watu wengi sana katika michezo au vilabu vyetu huwa wanachelea sana kufanya. Ni mkutano ambao unafanywa kwa mwaka tu na unaotoa taarifa zote za maendeleo ya chama. Kwa hiyo nimefurahi kwamba DRFA wametimiza hicho, na mimi nimekiona kwamba ni kitu cha kuwapongeza, na hiki ni kinaleta tija katika maendeleo ya mchezo wetu. Tanzanites kusema kweli ni wasichana ambao wametuonyesha fahari ya nchi, kwa sababu huwezi kuamini wasichana wanacheza wanane katika dakika 90 against wachezaji 11 na nchi ya ugeni, na bado wakaweza kupata matokeo. Kwa kweli tumefarijika sana hilo, na tutaendelea kuamini na kuweza kuwasaidia katika safari yao hii ya kuweza kuqualify. Umuhimu wa kukuza vipaji upo kwa sababu ligi yetu kama nilivyosema inatawaliwa na wachezaji wa nje. Wachezaji wengi wa nje katika hivi vilabu vyetu vikubwa. Lakini pia ukiangalia hasa tofauti yetu sisi ni ndogo na wao. Bado tunatoa ushindani kwa timu. Sasa kilichopo ni kuhakikisha kwamba timu tunakuza vipaji vya hawa wachezaji, tunawapa kujiamini na kuboresha maslahi yao. Mwisho wa siku watakuwa sawa sawa na kama hao. Lakini pia kikubwa ni kwamba tuweze kufanya biashara ya nje pia na wachezaji wetu waweze kutoka. Bila wachezaji wetu kutoka, na sisi tutaonekana kama ligi yetu haina nguvu.